Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Kweli duniani ni wawili wawili. Leo hii nimeamini binadamu tunakutana, lakini milima haikutani. Hakuna mtu ambaye angeweza kutarajia kuweza kumuona pacha wake na Diamond Platnumz, inasemekana hivyo, lakini kiukweli naweza nikasema nampa credit kubwa sana huyu bwana kwa sababu ameweza kuzungumza vitu ambavyo kiukweli kila mmoja akivisikiliza ataelewa kwamba huyu bwana amejawa na busara, lakini pia vile vile ni mtu ambaye ana akili timamu, si mtu yule ambaye labda anatafuta umaarufu, na hivyo basi ameweza kutumia busara nyingi tofauti na vile ambavyo aliweza kutokea mtu kama hapa namzungumzia Harmorapa, lakini pia vile vile tumekuwa tukiona watu wengi zaidi wakiwa wana mfanano na masuperstar wakubwa kabisa hapa nchini Tanzania. Baada ya kujulikana tu basi huanza kuleta maneno na mwisho wa siku kutoa kejeri kwa wale watu ambao inaonekana ni malolmodo wao au wanafanana nao. Bwana huyu pacha wake na Diamond Platnumz kiukweli limekuwa ni jambo zuri na ni jambo kubwa zaidi kwa sababu tayari mpaka interview ya baba yake na Nasibu Abdul, kwa maana baba yake na Diamond Platnumz, ameweza kufunguka mambo mengi. Lakini kabla ya yote naweza nikasema kwa wewe ambaye bado huja subscribe channel hii ya Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umetisha kinoma noma. Lakini pia vile vile utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wa Matukio na kuendelea kupata taarifa zetu pale tu ambapo zinakuwa zimechapishwa. Bwana huyu pacha yake na Diamond Platnumz ametokea siku za hivi karibuni na kumekuwa kuna taarifa nyingi zaidi. Wengi waliweza kujiuliza, je, huyu ni mtoto wa Platnumz, kwa maana ya mtoto na Diamond Platnumz? Kama ni mtoto wa Diamond Platnumz, aliwezaje kuwa na mtoto mkubwa kama huyu na kuweka siri kiasi hicho? Maana yake ni mtoto mkubwa, amefika umri fulani hivi wa makamo, na hivyo basi watu wengi wakawa na maswali mengi zaidi. Kiukweli ukimtazama anaonekana kabisa kwamba anafanana na mtu mzima Diamond Platnumz, nguri huyu wa Bongo Flava. Wengi tukiamini na kutambua kabisa kwamba mtoto wa kwanza wa Platnumz ni Tiffah, binti Tiffah, ambaye kwa sasa yupo huko nchini Afrika ya Kusini, ambaye aliweza kumpata kutoka kwa bibie Zari the Boss Lady. Hivyo basi wengi ndivyo ambavyo ukweli ulikuwa ukijulikana na wengi waliweza kuhoji mpaka kuamua kufunga safari kuelekea kwa baba yake na Diamond Platnumz mwenyewe kumuuliza, je, mzee, hili limewezekanaje au uliweza kuacha mtoto mwingine ambaye hakuwa akijulikana na sasa ameamua kujitokeza mbele za watu tena ili tuweze kumjua? Basi hilo limekuwa ni jambo jipya hapa hapa Matukio Online TV. Utajua kila kitu ambacho amekwisha zungumza baba yake na Diamond Platnumz, lakini pia vile vile pacha wake na Diamond mwenyewe. Na ukiachana na hivyo basi kitu ambacho ameweza kukizungumza Platnumz mwenyewe Simba. Mimi naanza moja kwa moja kwa huyu jamaa ambaye ni pacha wake na Diamond. Yeye anasema kwamba kama Diamond Platnumz si mwizi wala hana tabia yoyote ile mbaya, basi ni jambo zuri kwa yeye kuwa na mfanano naye, kwa sababu anaweza akawa anawakilisha vitu vingi zaidi. Simba si mtu mbaya, Simba hana kitu chochote kile ambacho kinaweza kikarepresent tabia mbaya. Kwa hivyo basi ni kiukweli ni mfano wa kuigwa katika jamii na pale ambapo unakuwa unafanana naye, na hivyo inakuwa ni jambo zuri zaidi. Kwa hivyo unaweza nikasema jamaa anakwambia kufanana na Diamond Platnumz sio dhambi, na yeye anafurahi zaidi watu wanapomfananisha na nguri huyu wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, kwa sababu Simba ana sifa zote zilizo nzuri. Hivyo basi na yeye anavyoitwa jina hilo la kwamba pacha wake na Diamond Platnumz, anaamini kabisa kwamba nyota nzuri au njia njema kabisa kwa upande wake, kwa sababu kila kitu kizuri kitakwenda upande wake. Na hivyo mimi naweza nikasema hilo jambo limekuwa ni jambo zuri na kila kitu kitakwenda sawa. Lakini ukienda moja kwa moja, aliulizwa, je, ni msanii gani ambaye yeye anamkubali? Kiukweli hilo jambo mimi mwenyewe naweza nikasema wewe unafanana na Diamond Platnumz, itakuwaje usiwe shabiki yake namba moja kabisa? Hili pia aliwahi kulizungumzia Simba mwenyewe Platnumz kwamba inakuwaje mtu ukajiita Simba na ukaenda kushabikia Yanga, kwa maana ya kwamba pale alipohojiwa na kuulizwa, je, wewe ni shabiki wa timu gani hapa nchini Tanzania, Diamond Platnumz alishindwa kuzuia mapenzi yake hadharani kabisa kwamba yeye ni shabiki wa timu ya Simba Sports Club, na hivyo basi tumeweza kuona hata mwaka huu ameweza kuitengenezea Simba nyimbo moja nzuri zaidi ambayo kiukweli imekuwa ikiendelea kuwaburudisha mashabiki wa Simba, mashabiki wa vilabu vyote, kwa sababu si mashabiki wa Simba tu ambao wapo upande wa Platnumz.
Ukiachana na hivyo basi, jamaa ameamua kukili na kusema kwamba msanii mkubwa hapa nchini Tanzania na ambaye amekwisha toboa katika anga za kimataifa na ambaye anafanya poa, wengine wote wanafata tu nyuma yake, na hivyo basi Simba ndio msanii mkubwa na anayemkubali katika game ya muziki. Kwa hivyo moja kwa moja wahenga waliwahi kusema kwamba muamba ngozi siku zote huvutia kwake. Hilo limeonekana kwa huyu pacha wake na Diamond Platnumz pale ambapo ameweza kumshushia sifa nyingi kabisa role model wake huyo. Lakini tukija upande wa baba yake na Diamond Platnumz, yeye ameweza kufunguka na kusema haya yafuatayo. Anasema kwamba duniani tupo wawili wawili, Mungu aliweza kutuumba binadamu tukiwa na mfanano wa aina moja. Hata kama leo hii wewe hujui umefanana na nani, amini kwamba yupo ambaye unafanana naye. Kwenye jambo la kujibu tu maswali, mimi nimekuwa nikimkubali sana mzee Abduli kwamba ni moja ya watu ambao amekuwa akisoma alama za nyakati kwamba ni wakati gani aweze kutoa jibu gani na wakati upi jibu hili linastahili. Kwa hivyo ameweza kujibu mambo kama hayo. Unaweza kuona moja kwa moja kwamba ni majibu fupi zaidi lakini yanayoeleweka. Lakini yeye amekiri na kusema kwamba hakuna mtoto mwingine zaidi ya wale watoto ambao wanajulikana kwa wale hivyo basi wengine hajawahi kuwa na mtoto mwingine nje, au huyu ambaye inasemekana ni pacha wa Diamond Platnumz ni mtu ambaye amefanana naye tu na si mtoto wake. Hata yule jamaa aliweza kuhojiwa, si kwamba amejibambikiza na kusema kwamba yeye labda ni mdogo wake na Diamond Platnumz au anashare baba au mama na Diamond Platnumz, la hasha. Jamaa amekiri na kusema kwamba ni wamefanana naye tu, na hivyo basi imekuwa ni sifa nzuri na imekuwa ni jambo zuri zaidi na yeye kuweza kufanana na superstar na nguri mkubwa kabisa kama Platnumz. Kwa hivyo jambo hilo mimi naweza nikasema kiupande mwingine linaweza likawa linafikiwa na watu wengi zaidi, lakini ukija kwa upande wa Simba mwenyewe anakwambia kufanana na mtu au mtu kuwa anajifananisha na wewe ni jambo zuri zaidi. Si kwamba kila mtu anapata bahati hiyo. Leo hii tumeona baadhi ya mastaa mbalimbali wakiwa wanafananishwa na watu wengine, lakini mwisho wa siku mastaa hao wamekuwa wakiwakataa wale watu wote ambao wanafananishwa nao kwa sababu zilizo nje sisi hatuwezi kuzijua. Lakini kwa upande wa Platnumz yeye anasema kwamba kama mtu amefanana naye basi hilo linatosha kuona watu au mashabiki wenyewe watajua kumaliza, na hivyo basi imekuwa ni jambo zuri. Huenda huyu jamaa akawa ni moja ya mabalozi wa Platnumz wazuri kabisa kwenye kila harakati ambayo atakuwa akifanya Simba. Kuna msanii ambaye anajulikana kama Meda, aliwahi kutoka katika muziki na alifanya vyema zaidi akianza na ile nyimbo yake ya Barua kwa Diamond, na yeye pia vile vile aliweza kufananishwa na star na nguri huyu wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania, na hivyo basi ikawa ni jambo zuri zaidi kwa sababu aliendelea kufanya kazi ambazo kiukweli zilikuwa zikimrepresent, watu wengine wakiuliza na kusema kwamba je, huyu ni mdogo wake na Diamond Platnumz? Hivyo basi inakuwa inasaidia kwa vijana wetu kuweza kukua katika karia zao za muziki na kuweza kufika mbali zaidi. Kiupande wangu mimi naweza nikasema jambo hilo basi mashabiki kuweni na subira, na hivyo basi wale wote ambao walikuwa wakisema je, huyu ni mdogo wake na Diamond Platnumz, hapana, si mdogo wake, ila ni mtu ambaye amefanana naye, na kweli ukiwatazama wamefanana kweli kweli, hilo halipingiki. Nini maoni yako? Unaweza ka drop comment yako sehemu ya comment section kuhusiana na kile kitu chote ambacho amekwisha zungumza watu wote watatu. Na hivyo basi kwa wewe ambaye bado huja subscribe channel hii ya Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja, utakometisha kinoma noma.